Okay, bwana, ishu hii ambayo inaendelea sasa hivi katika klabu ya Simba tunaona ilikuwa ikitumika ni miongoni mwa njia zilizokuwa zikitumika kwa kocha mkongwe wa Real Madrid, namzungumzia Carlo Ancelotti ambaye yeye alikuwa akiwaachia wachezaji jukumu la kusuggest ni nani aanze katika kikosi, lakini pia alikuwa akiwapa muda wa kujadiliana kikosi kama kikosi kwamba ni nani anakosea wapi na wajirekebishe wapi. Sasa issue hii bwana imeamua kuja kwa Simba Sports Club, ama naweza kusema Simba Sports Club na wao wameamua kuitumia. Ikumbukwe Simba Sports Club wametoka kushinda ama kuzinyakua pointi tatu muhimu katika michuano ya klabu bingwa Afrika huku wakichakaza Vipers bao 1-0. Bao pekee ambalo liliweza kufungwa na mchezaji beki kisiki huyu Enoch Inonga Baka, ambapo goli hilo limeweza kumpa mashavu kweli kweli, na baadhi ya dili mbalimbali zimeanza kumsogelea Inonga Baka baada ya uwezo alioonyesha katika mechi hiyo. Sasa stori kubwa bwana sasa hivi ni kuhusiana na kile kinachotajwa ama kinachoelezwa kwamba Inonga Baka kuna hatihati za kupewa ukapteni, ambapo pia inasadikika kwamba ameweza kumshauri ama kutuma ujumbe kwa kocha mpya wa Simba Sports Club Bwana Robertino na kumtaka aweze kupanga kikosi ambacho kitaisaidia Simba Sports Club kuachieve ama kuwin michuano iliyobaki. Lakini pia ameweza kumshauri ama kumwomba kocha Robertino asiweze kukirudia kikosi ambacho aliweza kukipanga katika mchezo wao dhidi ya Raja Casablanca na kupelekea wao kupoteza mabao 3-0. Na ameweza kumwomba kwamba aweze kuangalia baadhi ya mastriker ambao wataisaidia Simba Sports Club kuscore na kusaidia Simba kushinda. Jambo hili bwana, watu wengi wamelipokea kwa mitazamo tofauti, wengine wakihisi labda mchezaji Inonga amekosea kufanya hivyo, lakini wengine wakisema kwamba ni sahihi kwa maana mpaka beki anaenda kufunga basi mastriker inaonekana kuna juhudi ya waonyeshi maeneo ya ushambuliaji. Yapi maoni yako? Dropisha comment zako katika upande wa comment section, lakini pia nipende kukushukuru ambaye usha subscribe channel yetu, lakini kama bado utakuwa huja subscribe, tafadhali subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyopo chini ya video hii, kisha unabonyeza kitufe cha kengele kitakachokujia baada ya kuwa umesubscribe ili uwe wa kwanza kuzipata update kali, trending kali zinazoendelea kutrend na kumake headline. Asante sana, I'm out. Ciao.